Chama AFC M23 kukila kitu, lakini pia kitu tunakosa, kile kitu tunakosa ilifuna kitu tuangalie kama tutaweza tukipate na tukifikie na tufikie malengo. Papa Richard, nikukaribishe ili uweze kuonesha ekipe yenye ulikia nayo. Asante.
Kamanyola jambo. Maana mimi nasikia sawa hakuna watu hapa Kamanyola. Kamanyola amjambo.
Jambo sana.
Bajene ya Kamanyola jambo.
Jambo sana.
Tusikie kwanza competition. Ba mama ya Kamanyola amjambo. Bajene ya Kamanyola jambo.
Jambo sana.
Banani ndio baliwina? Mama ndio walitoka sana?
Ndio.
Merci. Mandugu, tunafurahi kuwa pamoja na ninyi na tunajua leo ni siku ya salon, lakini tunawashukuru kuona maligresa za salongo zinaisha, mnaendelea kuwa pamoja na sisi. Nafanya tu presentation ya kidogo mbele tuendelee. Minjo coordo wa mobilisation huku chini kote, kuanzia Kamanyola unashuka mpaka Uvira, kama tutaendelea ni hivyo. Na ekipe nilikuja nayo inaweza ikasimama. Mimi kwa majina naitwa Richard Murefu na Biuko, niko mtoto wa Uvira, niko mtoto wa Sud Kivu, mtoto wenu wa Kongo. Si ni sawa? Merci. Sitasema kabila kwa juu chama haikubali vitu vya makabila, si ndivyo? Aha. Niko na ndugu Gaji ndio wenye tulikuwa nao leo na ndugu Kinyama. Msalimie watu wa pembeni. Bandugu, eski hamfurahi kuwa na hii timu leo?
Ndio.
Mnafurahi?
Ndio.
Mwenye anafurahi apepe mkono tuone.
Tayari.
Merci sana. Sawa. Mbele tutaanza kuwapatia habari njema tuliwaletea. Naomba chef de cité adjoint akuya tusaidia tuimbie wimbo kidogo tu na tujisikie huru, kama ni wa kucheza cheze, si ndivyo? Kwa juu ni mwimbo ya Kongo, mwimbo ya maendeleo Mkongo, mwimbo ya historia, mwimbo mzuri sana. Asante sana.
Tupige mikono basi. Mikono. Leo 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 ni mambo.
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 Sauti hazitoki kwa. Kutoshe sauti. Usiwe sana wagonjwa.
Hapana mzee.
Sawa, tunaanza sasa. Leo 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 ni mambo.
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 O AFC. O AFC. Mshasahau. Marawa hii moja sasa. Tulisha imba mara ngapi nyimbo? Pardon, tungoe kwanza. Pardon. Hii nyimbo tulishaimba mara ngapi hapa Kamanyola? Si mara mingi?
Ndio.
Mimi nawaza hata mbele mtu alale, mtu anaweza kuwa anaimba ile nyimbo. Haiko vile? Unaimba sawa nyimbo ya taifa. Sasa mimi nairudilia yote kisi inapaswa kukua, kisha na mwe mnarudia. Kila mtu airetenir, aitie mkichwa. Hata unaweza kuwa au yakuwa cadre wa M23, Lakini kama unakutana na cadre na unamwimbia kale kanyimbo, kama alikuwa kupiga kofi tatu, anaweza kupiga mlimba moya ya kidole na vinaishia pale. Haiko vile? Sawa. Sasa tu munifate bien. Leo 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 ni mambo. Kisha mimi naingia après pale ile tushamalize. Mimi naingia. O AFC, O AFC. Hii ya tatu sasa. Sasa mimi naingia. Tunapandisha sauti. O AFC. Si vile? O AFC, O AFC, O M23. Tunasikia? Unasikia bien? Mwake tunaenda. O AFC, O AFC, O M23, O M23, Twigwaneho, Twigwaneho. Si vile? Kisha tunakuwa ingia nyumba tunasema AFC sa inaenea. AFC sa inaenea. AFC. Sawa, tunaenda. Twende sasa. Leo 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 ni mambo. Leo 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 ni mambo. Leo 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 ni mambo. O AFC, O AFC, O AFC, O AFC, O M23, O M23, O M23, O M23. Twigwaneho, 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 Twigwaneho. AFC sa inaenea. AFC sa inaenea. AFC sa inaenea. AFC sa inaenea. Oh, ile mambo ya siasa tuachie AFC, ile mambo ya siasa. Oh, ile mambo ya makazi. Oh, ile mambo ya makazi. Oh, ile mambo ya mututu. Oh, ile mambo ya mututu. Ah, sasa mimi ingia fasi ya bien palikuwa bien. Kila mtu sikia, sasa tunaingia ile fasi. Ah, unasikia maibeo sasa, sikia nyimbo. Ngoja tuwafundishe wengine, ngoja. Ngoja. Si wote tutakamata ritme moja hivi. Munifuate bien. Unasikia? Sasa mimi nasema lele lile, kila mtu kwenye iko anasimama. Unakwasa mwako na fimbo, unataka piga mtu. Lele lile toko baluka toko beta bango e. Sawa? Ndio nyimbo zetu zile bwana. Tunarudia. AFC sa inaenea. AFC sa inaenea. AFC sa inaenea. AFC sa inaenea. Oh, ile mambo ya siasa. Oh, ile mambo ya siasa. Oh, ile mambo ya makazi. Oh, ile mambo ya makazi. Oh, ile mambo ya maendeleo. Oh, ile mambo ya umeme. Oh, lele lile toko baluka toko beta bango. Oh, lele lile toko baluka toko beta bango. Oya sasa tunaenda. Tutaimba hivi sasa. Aya aya mwana mama. Sio tunakuwa na fatu hivi. Si vile? Sasa mimi nasema aya aya mwana mama. Twende. Aya aya mwana mama. Oh, aya aya Kamanyola yetu. Oh, aya Sani baba. Okay. Aya aya Corne baba.
Mama. Ayaya wa mama wetu. Oh, lele lilele tokobaluka tokobeta bango. Lele lilele tokobaluka. Merci beaucoup.
Merci, merci afande, merci, ubarikiwe na merci kwa kundi lote. Bandugu, nawaza gisi niliwaambia hatuna vya mingi vyenye tutawapatia, lakini ni parole kidogo tu ya mzuri. Desite ile jina ya wajene hapa ni banani? Ziraboba. Si ndio hivyo? Ziraboba. Banasema seme manake hatukuwa kina boga. Hatuna wasiwasi. Hatuna boga yoyote ile, hatuogopi mtu yoyote ule. Akuye, apite mkuzimu, apite mbinguni, sisi hapa Kamanyola hatuna nini? Hatuna nini? Merci. Na mwenye hana boga ni nani? Ni simba. Sinjo mwami. Mwenye hana boga ni simba. C'est-à-dire Kamanyola tuko na nini? Tuko na masimba. Na kama tuko na simba, simba sinjo shujaa wa pori. Eske pana mwingine mwenye anamchezeaka? Aha. Sasa juu ya nini sisi wajene wa Kamanyola tunakuwa masimba zenye hazina meno? Kwa nini bajene wa Kamanyola tuko masimba zenye hazina meno? Naomba tutoe makucha yetu kama simba na meno yetu kama meno ya simba. Nibambie Kamanyola mulishatumika vya mingi juu ya chama, mulishatumika mingi juu ya nchi, mulishatumika vya mingi juu ya ukombozi, si ndivyo? Kitu tu ndabambia ni kusema kama hii Kongo, hii Kamanyola itajengwa njo na sisi wenyewe. Hakuna mtu wa Luvungi mwenye atajenga hapa Kamanyola. Bongo kweli? Pana mtu wa Burundi mwenye atakia jenga Kongo? Pana mtu wa Amerika mwenye atakia jenga Kongo? Kama sisi wenyewe hatuwezi jenga hii Kongo, nani atatujengea hayo? Sasa tunachunga nini juu tusijenge hii Kongo yetu? Eh? Acha nibambie. Musifate bihuha ya marezo sosio ya Tshisekedi. Mnasikia?
Ndio.
Si mnajua Tshisekedi anasema mingi sana kwa marezo sosio. Mara ngapi tulishaka jiretire hapa Kamanyola? Si mara mingi? Kufatana na nini? Na marezo sosio za Tshisekedi. Kila siku akiona soda wetu anatoka tu hapa anaingia ku frontiere, bana jiretire. Si kila siku ni hivyo? Bakiona gari yetu, gari ya wajeshi natoka pale Luvungi napita hapa, oh, banaenda Rwanda, banarudia kwao Rwanda. Si ndivyo? Kila siku wanasema watu ya AFC wote ni banani? Banyarwanda. Eske ni kweli ni Banyarwanda? Sasa kama hatuko Banyarwanda na yeye anasema tuko Banyarwanda, eske tunababaika? Kumbe tuendeleshe kazi yetu ya kugomboa nchi yetu. Si mnajua kama nchi yetu iko fasi mbaya kwa leo? Kongo iko parmi manchi zenye ziko na mali mengi sana chini ya udongo. Lakini Kongo ndio nchi ya njala mudunia mzima. Kongo tu ndio kwenye presida halalaki mwake. Kila siku akitoka mundege anaingia mwingine. Anakutana naka na valise kwa aeroport. Peko zingine bana anaitaka muniletee valise Belgique ndio kwenye ndashanje mangu. Sasa mnakubali tuendelee mwa hiyo hali? Na wazi hatuwezi kubali hiyo hali. Tunaona saa hii ukileta maiti kutoka Rwanda, ikifika pale ku frontiere itafanya nini? Ikivuka tu kilalo itafika na hiyo kama ishaingia mateso. Na njoo maiti, sio maiti haisemaki, lakini naamini nayo najuaga hapa kwenye niko sio fasi ya kuishi. Mashimo zinaanza. Nasikiliaka watu wenye wanatembeza magari huruma huko. Jua nini? Gari zinaharibika mara kwa mara. Kufatana na nini? Hakuna barabara.
Eske hii Kongo njo nchi yenye tungepashwa kuwa nayo hii? Hii njo RN5, si ndio vile? Route nationale numero 5. Lakini muangalie. C'est-à-dire haiko njo nchi yenye tungepashwa kuwa nayo hii. Kwani ni tuko na nchi ya kufanana hivi saa hii? Peko mwenye anaweza niambia jibu. Ni nini? Anasema hatuna president. Peko mwingine mauvaise gouvernance. Peko mwingine bandugu, kwa kweli ni mauvaise gouvernance ndio inatuma tuko muhali ya hivi. Kongo tu njo kwenye mwalimu hapokeaki. Kongo tu njo kwenye jeshi hapokeaki. Mkongo tu njo kwenye jeunesse haitumikaki. Bajene wenye beko na makazi mtie mikono hiyo. Hapana, mnasema bongo. Msinidanganye, mimi sipende kusikia vya bongo. Mama benye beko na makazi batie mikono hiyo. Eh? Merci. Mnasikia? Sasa eske tunasomeshaka watoto yetu juu tena bakuye kuwa tena mizigo kwetu? Mwenye iko na diplôme d'état tie mkono juu. Mama, baba, babiana, diplôme d'état mtie mkono juu. Hatuna? Msiogope, mseme. Bako, nishabaona bako. Nishabaona walitia mikono juu ngambo zote, na ngambo ya mama na ngambo ya babiana. Lakini wale watu wote hakuna mwenye iko na kazi. Si mnasikia kama hiyo ni shida? Kwani ni sasa tuendelee mwa hiyo shida ya hivi? Lakini kitu kenye Tshisekedi alifanya, anachukua bunduki zote zenye aliuza, anazileta huku kwetu. Kisha anazipatia babiana wa kwetu, anabageuza jina na bambia ni wazalendo. Eske mnakubali kwamba bale babiana benye balipewa zile bunduki njo bazalendo? Bonjo? Unasema?
Bondo bako atuiba.
Na mashamba tunashaheba juu hapo. Na mashamba tushaheba.
Mnasikia? Hata mashamba hatulimi tena juu ya wale wenye Tshisekedi alitudanganya sema ni wazalendo. Sasa hatupashi kubali hiyo neno. Anatoka kule, anafika huko anatuambia kila mtu mwenye anaongea lugha ya Kinyarwanda ni Mnyarwanda. Kila mtu wa pua ya mrefu ni Mnyarwanda. Eske nasema bongo? Lakini ukienda Shaba utakutana Bakarunda bako pale, unakutana Bakarunda bako Zambia, unabakutana bako Angola. Na bote beko na mwami mmoja iko Angola. Mwami wao anaishi Angola, akifika Mkongo kule Shaba banafanya maseremoni zao za nini? Za kiasili. Akivuka Zambia vile vile mwami anakuya. Lakini sasa alifika huku kwetu anatuambia manake hakuna mtu mwenye anaweza kuwa wa asilia ya Rwanda wala ya Burundi mwenye anaweza ishi hapa. Najua hapa majorite ni Bashi, si ni vile? Musha alitokea wapi? Walungu. Peko mwingine atatuambia selon l'histoire. Kabare. Na wewe alitokea Rwanda. Nani mwingine? Sawa. Tusikilizane. Tusikilizane. Tusikilizane, tusikilizane. Mushi alitokea Sudan. Sudan akashuka Uganda, akaingia Kongo na mwingine akaenda Rwanda. Mnasikia? Njo historia ya Mushi hiyo. Na Mfuliru ni hivyo hivyo. Na Murega ni hivyo hivyo. Pour dire, hii fasi tunaikala hakuna mwenye hii bulongo. Sisi wote ni wageni. Mwenye hii bulongo alikuwa pygmée. Eske tuko na pygmée hapa? Hakuna. Hakuna pygmée hapa tumuone. Kumbe tuko bageni hapa. Eh?
Njo kwenye Bambuti bako. Bambuti sasa njo benye hii nafasi. Kama tunasema benye nayo benye bulongo. Lakini hiyo ni juu ya historia kuonyesha kama boye njo balitangulia hapa. Lakini bengine bote tuko bakuyakuya. Tulitoka quelque part tukajikutana tuko hapa. Na kenye kinapana nationalité sio Tshisekedi, sio Mukasai, sio nani, ila ni constitution ya Congo ndio napana nationalité. Wakinipatia nationalité, sio nationalité hiyo, maana yake unanidanganya. Lakini nationalité mwenye anaipana ni constitution ya nchi, si ndivyo? Sasa kwani ni yeye Tshisekedi ananyang'anya watu nationalité usiku, magharibi anawapatia hayo kama balimuowea. Ukioa Mkasai utakuwa Mkongomani na mkubwa yako anakuwa Mnyarwanda wala Mrundi. Ya, hii masiku hapa tuitaki tena Barundi. Juu Barundi basha kuwa marafiki yao. Si ndio vile? Si ndio vile? Hii masiku ni Mnyarwanda tu. Alors, mujitahidi sana. Mujitahidi sana tuelewe hivyo vitu vyenye beko banatudanganya. Tuelewe ya kuwa tunadanganyiwa, tunamalizana, tunauana usiku mchana. Tshisekedi anakamata bandugu yake Bakasai anabaingiza muarme. Lakini anakamata babiana ba huku kwetu este anawapatia mabunduki. Anawaambia mnakuwa bazalendo mwende mpige Banyarwanda. Unakuja kutana, unakuja nipiga niko ndugu yako. Tena sasa chose grave anabaima hata mshahara. Anabambia katumuko bazalendo. Nabo banajipiga kifua. Aseme la mort ou la patrie, kama la patrie ou la mort. Eske kweli hiyo ndio patriotisme? Kwenda uwa ndugu yako. Kwenda wewe bakuue juu ya mtu mmoja bakie kupouvoir. Haiwezekani. Si ndivyo? Sasa napenda niwaambie hivi. Kama gisi mwimbo yetu inasemaka, Kongo yetu itajengwa na sisi wenyewe. Na nani atatulindia hii nchi? Nani? Kongo yetu italindwa na sisi wenyewe, si ndivyo? Sasa tuko na babiana ba mingi hapa. Na babiana ba mingi habana makazi. Tuko na njia tatu za kulinda hii Kamanyola yetu. Njia tatu. Na ni sisi wenyewe ndio tutailinda. Njia ya kwanza ni local defense. Ndio bale mnaitaka mwe aseme biloko defense, eh? Ndio vile ndio wanaitaka biloko defense. Mlalarondo hayakuwa local defense. Juu hakufunzwa. Na juu hakufunzwa anaweza fanya vitu vyenye havistahili kesho kesho yake. Alors mwenye anajiita mlalarondo na anapenda kuendelea nayo, anapashwa simama aenda fanye course, aenda fanye mafunzo ya local defense. Ndio mnaitaka biloko defense. Si ndivyo? Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni kusema mimi nitachunga Kamanyola nikiwa nani? Polisi. Tunajua saa hii hatuna polisi hapa. Kila saa tunaona basoda ndio beko wanapita tu. Eske soda ni mtu wa kusikia maneno ya watu? Soda ni mtu wa mtuto. Soda ni mtu wa mtuto. Si mnajua hali tuko hemo ni hali ya vita. Soda ndio kazi yake. Lakini hawezi kuwa naenda kuvita na kuya tuchungia amani. Amani local ni sisi wenyewe tunapaswa iassume. Na kuiassume ni sisi wa vijana kusema tunajidecide. Na ya tatu ni kuingia nini? Kijeshi. Uvale sasa kijeshi, wewe ndio upige wale wa kuloshara. Si mnajua kama habana nguvu. Nani mwenye anajua kama bakuloshara beko na nguvu atie mkono juu nione. Nani mwenye alikuwa anajua kama tunaweza watoa pale kubatimua pale nani Luvungi? Peko mwenye alikuwa anajua kama banaweza toka Luvungi. Lakini bako wapi? Merci beaucoup.
Alors, kwa hiyo niwaambie neno moja. Kama hauwezi kubali kutumikia nchi yako, manake unashindwa na maiti. Bongo kweli? Mtu mzima anapaswa kubali kutumikia nchi yake. Development yenye takuya hapa Kamanyola, we mtoto wa Kamanyola au kuitumikia eko, manake hauko mtu wa Kamanyola. Ni vizuri sana kila kitu kenye kitafanyika Kamanyola. Si mnaona leo tushafanya salon. Si ni usafi tumetia Mkamanyola. Kila mtu mwenye aliparticipe anapaswa kujisikia fier. Atasema Kamanyola hakuna kolera juu nilitumika. Kamanyola magonjwa mingi haikui juu tuko tunatumika, si ndivyo? Na njo fier ya kila mkongomani wala mtu wa Kamanyola. Sasa hii ni muda wa kuacha division ya makabila, division ya rangi, division ya dini na division ya kila aina. A partir ya leo muachane na hiyo. Chama haitaki hivyo. Na njoo tutaendelesha Kongo mbele nchi. Kila mtu ajiulize ndani mwake, nini nimeisha fanyia Kongo na nini nimeisha fanyia Kamanyola. Bajeni, mungali na muda mzuri wa kutumikia nchi. Olie kusema mko mnashinda kukisoro, mko mnashinda kudami, kuludo. Niko na kazi ya kuwapatia. Nasema niko na kazi ya kuwapa. Si mnatafuta kazi? Si mnapenda kazi? Si bali makazi hakuna izini mkongo. Mshapata izini hata moja hapa Kamanyola? Ma ONG. Kwa mwenye anasema peut-être ma ONG. ONG ni ngapi na zile ONG ni za mkongomani ni za banani? Sio ONG za wakongomani. Tukue purely wakongomani. Tufanye kitu, kila kitu tutafanya tukifanye juu ya Kongo. Njo naweza waambia. Kama tunataka tuwe wakongomani wa kweli, kila kitu tutafanya tukifanye juu ya mkongomani. Si ndivyo? Sasa zile ONG mnasema zilishaangaje watu ngapi? Eh? Mzee anasema zile ONG haziangaje hata mtu mmoja Kamanyola. Ah, lakini mzee anasema bora. Eh? Ba journalier limo limoe. Banamaliza ile siku na banaenda. Sawa. Hiyo sio kazi. Bo journalier sio kazi. Si ndivyo? Jo hauwezi fanya budget. Hauwezi sema aseme na mie nitapanga jinsi nitatumikisha franga zangu. Jo huyu utatumika siku ngapi? Unaweza tumika siku moja wanakuambia vinaishi. Mwenzako yeye iko angaja anatumika kila siku, kila mwisho wa mwezi anapokea franga zake na anazipangia jinsi ataishi. Si ndivyo? Sasa kama tunakubaliana ya kuwa hakuna kazi, tunakubaliana hakuna maizine hapa, tunakubaliana ya kuwa jeunesse ni bashomere wenye wanaishi kunyumba, tunakubaliana juu ya kukosa makazi, ba jeune ba mingi beko wanafanya vitu vyenye havistahili, si ndivyo? Sasa tunachunga nini? Kusema tuingie mu local defense, kusema tuingie mu la police, kusema tuingie mkijeshi. Kwa hiyo natafuta tu niwaambie hivi, mwenye anajisikia iko tayari wa local defense, mwenye anajisikia mie natoka mliwaita banani balalarondo. Eske mtu anaweza kuwa mlalarondo? Ha? Kweli mtu anaweza jiita aseme mimi niko mlalarondo, kisha nasikia fiera aseme niko mlalarondo? Ha? Mwenye anajisikia fier, mie nitatumika kama vile local defense. Ni yinga tatu tu nafanya formation na unarudia. Na mkumbuke ya kuwa local defense hatuwezi mtoa Kamanyola aende Luvungi. Hatuwezi mtoa Kamanyola aende hapa Katogota. Wa Luvungi anabaki Luvungi, wa Katogota anabaki Katogota, wa Kamanyola anabaki Kamanyola. Si mnayua mwe benye mko mnajiita mko ba banani tena balala rondo. Yuko mwenye na bunduki. Sasa uko nalala rondo gani bila bunduki? Pakikuya mtu mmoja bunduki mko 20 atafanya nini?
Sasa kwa hiyo tutoe ile mkichwa ya Bulalarondo. Hivyo ni vitu vya Tshisekedi. Vitu vya AFC ni kusema unaingia ki local defense, bana kufundisha bunduki, bana ienregistre na chef de stat na yua kama mko na bunduki, kila siku unaenda mkazi magharibi unairudisha kwake pale kubiro. Ukienda magharibi mkazi, busubuhi unaileta pale, wanaandika ulibeba masasi 10, unarudisha masasi 10. No, mlipata atake, ulikuwa na masasi 10, unarudisha 8 na maiti 2. Si ndio vile? Basi utapiga masasi, utapiga wewe. Si atufundishaki basoda yetu wala ba local defense wetu wapiga risasi ya bure. Akipiga 2 ni maiti 2. Analeta maiti 2 na masasi 8. Si ndio vile? Ndio. Alors, benye wanajisikia bu local defense, tunabalomba na balomba wakuya hapa. Local defense. Usiogope, uko unatumikia njo Kamanyola, unatumikia njo nchi yako, unatumikia njo Sud Kivu. Merci. Tumupigie mikono.
Aussi tuwakumbushe mpaka leo tuyakuwa na polisi hapa Kamanyola, lakini ile kazi ya polisi hapa siko mnaona Bukavu polisi iko meshika Kamanyola tuyakuwa na polisi na muda ingaliki ya si ba jeune na siko na pale kwa frontière. Kila siku tunawaambia vile mnazana ni blague. Sababu taleta polisi mwenye taleta mwenye hatujui atakosa wale wengine wenye walikuwa pale kwa MONUSCO. Si mnakumbuka? Wakati ni hii M23 ilisema tunapenda polisi wa Kamanyola akiwa naye asekilize Kamanyola. Batu ya kule Makinshasa Makasai basi tuini yako banakuwa komanda na polisi hapo. Bajene mkitu na polisi ya M23. Si vile? Mkitu na polisi ya M23 na wanapenda kwa jeshi wa M23 akiye twende. Benye wale mkijeshi yetu ya M23 na zana mko mnaongea nao. Si ndio? Mko mnaongea nao wacha kwa wakasema mzuri, bajene ya bien na wako na makazi. Nani yuko tayari kitu na polisi? Mwenye kwa tayari akiwa kwa polisi wa M23. Hata na banamuke na bafie bakuye. Bafie mukuye. Tusibakilie tu mafitilité, masapilo, makanyanga et pourtant opportunité njoo hii. Opportunité njoo hii ya kwenda mkazi, kutumikia nchi, kutumikia Kamanyola, si vile wandugu. Basi badanganya sasa M23 hivi natoka. Asa M23 kunafanya nani retrait ni bongo. Ni bongo kule 5 km wenye Lubero Lubero ilikuwa maakore ya Doha. M23 inaheshimieka sana mazungumzo. Juzi mnaona kule Nsange gisi wale bakloshari bataka vamia. Walipata kichapo wakakimbilia Uvira, tukafika baki Liba. Tukarudia tena. Ni kusema hivi M23 ikisema mimi naenda Uvira, hakuna barriere. Mimi naenda Kisangani, hakuna barriere, si vile? Lakini M23 haipendi vita. Inapenda mazungumzo, kila kitu kiishe kwa amani. Kuna na uchangie kwa hii development yenye M23 iko inatafuta. Kuna tuende mu M23 sisi wote. Si vile bandugu. Bajeni ya mingi hapa sasa hizi ni gari ale kule Rubumba mu Masapiro na mwele ingine ya kwa pale msoko Masabo. Ile itawaua. Itawaua. Mkuye twende. Kazi zinakuya kesho itakuwa mihali hapa. Oh, mimi amnipatie kitu kwenu. Et pourtant opportunité njoo hii. Opportunité njoo hii ya kwenda mujeshi, ya kwenda mupolisi, ya kwenda mu local defense. Utapokea uchana sodoka naiba. Mchana sodoka M23 katembea mkartie ovyo ovyo. Mchana sodoka anatega mapanya wa M23. Mchana muona sodoka yuko anatega mapanya mashamba kwa limiana. Hautamuona. Yule kata makala mshamuona. Ni soda ya bien. Banapokea kumwezi. Familia zao zinaishi mzuri. Sasa wewe ukakilia wewe yako ya ubwelewele ya ovyo ovyo. Ase wale boyo wataenda ini no, hataenda basi. Si vile bajene biko hapo. Na kama unasikia haya, pika kama unasikia haya pesa yake hapo. Kama unasikia haya, apre hapa video tuko wazi. Kusite piko wazi, unakuja unajiandikisha, tunakutia mgari, tunakupeleka na hauta regretter. Tuko watoto Kamanyola na wenye wameshakaenda. Saa hizi kama tuko tunapata unité, tukapata mega. Ni wenye walienda mjeshi. Ndio wenye sasa nasema watu weka. Bagaso tu tutoka hapa hapa. Ndio wenye leo watu weka kwa tumia mega na maunité.
Si vile? Bagaso Kamanyola sasa tuko na fier. Kuligne de front bagaso tulikuwa napiga wa clochard kule. Ba Janvier na ba Mushaga. Si mnawajua?
Ndio.
Bako napiga kule vile uzalendo na FDLR, kimbiza kabisa ba civil. Zamani wakadanganya bayankia sisi ba soda, kumbe ba civil ba zero. Ba zero zero ba yanke ba Abdu ba civil. Mushaga kana wapiga Mushaga na Janvier hapa. Alikuwa motari kama chauffeur Okapi. Yuko anapiga kule mubaya, sérieusement. Bagaso Kamanyola. Si vile? Mais leo si hatuna policier, hatuna local defense, na tuko tunasema tunapenda wa kwetu ndio wakuja hapa. Tusipate tena ule komanda Sami. Mnamkumbuka? Hapana tena ule Shura Shura, mnamkumbuka? Au mama Sami tena kuye?
Hapana. Hapana kiongozi.
Voilà, ndio maana sasa wagaso mkuye mtushinikize mwa hii lit, mtushinikize mwa hii combat, shipeke tutawale kwetu. Kama ni komanda wa polisi, mimi napata mashtaka kwa ndugu fulani, na mjere namna gani juu ni voisin, ni jirani, namjua, tunajuana. Tuko wa ndugu, si vile? Lakini ule Shura Shura ni kama ni Wakasai, kama ni Wakananga. Yeye hana hata kuze Kamanyola. Hana huruma. Si vile? Bangapi wengine wameshapata shida kusite. Lakini anafika ananiona, anaona ajo wangu, anaona Pasi, anaona Felicien na mambo inaisha. Juu tunajua tuko wa familia. Si vile? Tunapenda labda na polisi nayo ikuye hapa, akuwe polisi wetu, mtoto wa kwetu mwenye anajua matatizo ya kunyumba. Anajua kisa atakata maneno ya watu ya kunyumba na atafundishiwa kweli kweli kabisa. Hii chama inafundishaka uutu. M23 inafundishaka uutu. Kama unaenda M23 unasikia mubaya, sasa sisi wote tulikuwa tunasikia mubaya. Mais sasa tulifundishiwa tukasema kweli tunakuwa watu zaidi ya watu. Si vile wandugu? Kwa hiyo mwenye tasikia tunajua mingi hapa sasa la shteko ya mingi na midomo midomo mikono mikono ya mingi, lakini après hapa mtu ake kubiro kusite tutampatia maelekezo, atakuwa jeshi wa bien, atakuwa policier wa bien, hapana kabu chafu. Hapana ule prochain pale chini kabu chafu, ba mwizi. Soda mwenye harizi kukala chini kwa wewe peke na mkimbiza pale chini. Wewe ni soda kweli? Ule ni soda. Soda wala teni na lipapa kushonewa. Haya kwa mdunia. Wewe M23 hata kuka vile za siku moja, si vile? Si vile? Tujipigie mikono, tuko na bagaso wa Kamanyola wenye walienda M23 ni majeshi wa bien. Na wengine bakuye batukutane, sie wote twende. Sasa tunaenda kwa M23 mmoja tena mlalamika sema tunaenda kufa. Mkaogopa mkasema wale bagaso watarudia tena. Na wakirudia watabaua. Nani ashatuua? Mimi nakwenda escort mimi. Na sina besoin kwa escort wa soda. Niko kwetu, niko na ndugu yangu, hamtanifanya kitu. Baadhi wanadanganya lakini mnanipenda mimi najua. Wazalendo wanawaita wanawadanganya danganya. Ndio maana sioni escort juu sina boga. Na hiyo niko kwetu, niko tumikia kwetu na mmoja niko ndugu yangu na mtaniunga mkono na mtanifuata. Si hivyo? Tuungane sisi wote mkuye. Mwenye hapendi kuwa soda acha kwa polisi. Mwenye hapendi kuwa polisi acha kwa local defense. Tutumikie kwetu Kamanyola. Nani mwenye hawezi penda salon kutoka tunafanya hapa? Nani mwenye hawezi penda? Nani mwenye hawezi penda salon kutoka tunafanya hapa? Basi kudanganya sema bali wa fulani, bali hapana. Kamanyola tushapiganisha ukabila miaka na miaka. Mwenye Mulenge ni ndugu yetu. Bali mkimbiza kule Fizi, bali mkimbiza Baraka, bali mkimbiza Uvira. Mesali fika Kamanyola kuwa stable. Bali jenga mabati hapa. Bongo kweli? Peko mtu mzuri kushinda kwa kujenga mahitaji. Sina besoin Kamanyola na infrastructure. Bali Mulenge biko wanajenga hapa mahitaji manyumba mzuri kwa gisi inatumotivia sisi kulomba la ville de Kamanyola. Sio valeur ajoutée kwa mwingine wa ndugu. Tuko na bahati yetu mwana na neema ya Mungu tupatie sisi tukoki na ukabila. Na tusikoke na ukabila hata siku maisha yetu. Ila iko qualité ya Kamanyola. Ukisikia mtu ni mkabila, mtu ni mbaguzi, ni tribaliste, extremiste, maana kama iko Kamanyola. Kamanyola wa bien bien, anajua kama valeur ajoutée ya mtu, divergence ya watu ndio utajiri wetu. Zamani mashanja ilikuwa tu ni bwegere. Lakini leo Kamanyola kutoka wa pro kwa mashanja. Nani limetaka? Favira ilikuwa mwa zamani kama iko mbili. Kwa Kirubi hapa na kule kusantre. Tu. Kusantre pale kwa Pelagie ndio kwa Favira na quelque part hapa hivi. Lakini leo Favira ziko partout. Valeur ile yenyewe tuleta ndugu yetu. Si vile?
Tupige mbali ubaguzi wa kabila. Na kupiga ubaguzi wa kabila ni wewe kukuya kutuunga mkono, tukamate silaha, tukamate ndembo, tukue shi wote ba policier. Si vile bandugu? Ba jeune mukuye wakati ingaliki M23 kuna besoin yenu. Tuko tunapenda tuko na polisi na sie yenye iko formé polisi M23. Ba chauffeur Bukavu mko mnazi polisi iko. Mko na polisi wetu. Nani maisha na kwa essence masiku. Maembouteillage bakakuka kwa essence hakuna vile. Alpha Karno kapima désordre yao tia kumustari. No in Jesus. Ba étranger baza vina kwa mu Congo. Banyarwanda baza pita hapa se maraka Kamanyola inatakata wa. Unasikia? Ile ndio muhimu na sisi tufanye. Si vile bandugu? Ile yote ni mavaleurs chama tufundisha. Hatukisoma kwa masomo Kayange, hatukisoma ku lycée, hatukisoma ku université, tulisoma Nyongera. Tulisomea Rutshuru hivi yote Rumangabo. Ndio tulisomea hivi tu tunafanya hapa. Nani mnasababu kusema palikuwa hapa? Hapa. Hapa kwa tuko saizi. Parcelle ya serikali baba kweli? Parcelle ya serikali, lakini serikali ikakosa kutajenga hii bureau na hii transport. Serikali gani ile kweli? Roho mbaya walikuwa naona Kamanyola. M23 ilisema haitawezekana. Mwanangu toujours nyumba iliala wakati transfer mule. Na mapoto ndio hii hapa sasa transfer wanataka bagabule tupate kura mingi. Mnaona toujours. Et pourtant walikuwa na pouvoir, walikuwa na makuta, walikuwa na kila kitu. Purusa ukiweka hapa kashindwa. Purusa alikiweka hapa akasema sema Francais mingi mingi ya bongo bongo ya roho mbaya ya mchafu. Akatoka kaenda. Lakini sisi tulisema tia na wakatia. Chama katunga mkono, tia wakatia mkono gouverneur hapa. Gouverneur chake mara ngapi Kamanyola? Na mwana alikuwa anakuja kwa sema Kamanyola ni village kuna nyumba mbili za majaji. Matusi si matusi vile. Lakini M23 inajua valeur ya Kamanyola. Inajua historia ya Kamanyola. Hii Kamanyola ni cité yenye iko ya révolution. Kamanyola iko na historia ya kwake ya kipekee maisha ya Kongo. Lakini bajene yetu tuko na regretter mingi na baijui na baimaîtriser. Na maana hiyo anafanya sambla akakilia mupombe mupombe. Mkuye mshirikize tuna kuchama tuna kwa M23 tutetee mwingine. Hata défendre Kongo na wakati kwetu Kamanyola tutapa défendre. Si vile? Baacha kuogopesha. Baacha kuogopesha wale civil kwa kule yule mpori. Na kama unajua kuna ndugu yako mzalendo, mwambie kama yeye haiko adui yetu, akuye jiunge na sie, akipenda kijeshi atakuwa jeshi, akipenda kisivile atakuwa civile. Mmoja kule kwa mabriki muila. Bazalendo banana pale bazalendo. Anakia kupatia bunduki, mwanzo anapenda jeshi hapana. Wewe kunyumba. Tuko tuna nani mwenyewe ashasikia tukikamata mzalendo tukamfanyia mbaya. Ache mkono hivi. Sasa yeye hakuna hayo. Tunakamata kila siku. Kila siku wanakeba zalendo. Batoto wetu tunawafundisha, tunawatia kumstari, mwanapenda na kwa soda. Mwenye apenda enda kunyumba. Kalunga ma insécurité, bakasoa Mulira, bakasoa Kalunga, mwambie waache vile. Tuko na besoin yao. Kweli tunataka pigana vita, akikufa garçon, akikufa mzalendo, rona lunga juu inchi na homba. Lakini walifunza vibaya nani? Na le voyou Tshilombo. Aliwafunza vibaya. Kwa sababu Kasai hakuna vita. Watu wake wako Belgique. Lubumbashi hakuna vita, kule pote hakuna vita. Mais sisi kwetu vita anaitika iendelee. Kwa nini? Ni adui yetu. Anakamata bunduki anapatia watu, anagabula bunduki. Bunduki ni kitu kibaya sana. Ugabulia raia bunduki ni kitu kibaya sana. Lakini yeye aligabula bunduki sasa vile maharagi. Sasa tu tujisécuriser ba jeune. Mukuye twende mu police, mukuye twende mu jeshi, mukuye twende mu local defense. Ba jeune mushinde boga. Ni kazi mzingine kazi. Mtaishi vizuri na mtatetea wazazi wetu huko kwa nyumba. Si vile? Benye biko tayari wakuye twende. Na wanasikia haya, nasikia kaboga, nasikia basi nione. Hatukute kusite. Hatukute kusite, mukuye twende, msiogope. Niko na besoin na mi kesho, kesho yake tuone jeep ya polisi napita hapa, ba garçon yetu bako ku frontière. Tunajua mtu alifanya kitu. Ndugu yangu atamfanya kitu. Ku frontière hata nifunga funga ovyo ovyo kitu tunafungiwa zamani. Ukikona ku frontière wanakutia ndani beta beta, shura shura na kweli. Wale baleni wale walikuwa wale kama ndo escadron kando wa nani, wale wa MONUSCO. Oh, aseme Mulira piko balozi, banakia piga masasi njia yote. Mama wa polisi alizala pale kufukurani ku hospital, balikatwa mzazi na masasi njia yote.
Problème ya Asani na Lekine, polisi anakuya judo, miguu inakuwa yulu, kichwa ndio inakuwa miguu. Esi kweli ile ni haki ya binadamu? Mkuye kutumikia nchi. Mkuye tupate mafunzo ya mzuri ya kwa polisi. Ba polisi ni ba humanitaire, banapata shida hata wa maONG. Jeshi ni humanitaire, wanashota wa maONG. Si vile wandugu wapenzi. Kwanza ni mfano mzuri ya majeshi wetu yenye wako wanafanya hapa kumwingine. Inapaswa kwa motiver tu rejoindre hii kikundi. Si vile? Acha nikaribishe ndugu Mathieu, peut-être naye kuna speech kidogo. Mathieu atembele kidogo ili tuweze kumaliza hii meeting. Wamama tuende kupokea na wengine tuende makazi zingine. Karibu ndugu Mathieu. Lakini msisahau, mwanapenda ku rejoindre police akie ku bureau. Si vile? Mwenye anasikia kama anapenda kwa polisi wa bien, wa kusire kiatu, hapana polisi wa uchafu. Hapana wale wa vile tu binataka sema majina hapa wale. Wale mnawajua? Hatupendi polisi wa vile. Si vile ndugu wapenzi. Mtukutane kusite, mkie kusite tuwapatie maorientation, mtakuwa polisi ya mzuri, utapokea kila mwisho wa mwezi, utakuwa roulage, ni kope wa ndugu wapenzi. Hii kope mko mnaiacha, mimi mtairegrete kazi yenu.
Tuchape makofi kwa hotuba ya kiongozi. Kamanyola enyanya. Sauti zenu zingali chini. Kamanyola enyanya. Sauti bado mimi sijasikia. Kamanyola enyanya. Kamanyola enyanya. Wandugu wapenzi, tunasema ya kwamba Kamanyola itajengwa na sisi wenyewe, na hotuba za viongozi mumeshasikia. Napenda sasa niwaingize hemo kidogo ideolojia ya revolution. Kuko huenda mtu mwenye ameshakuwa na miaka ambayo imeshasonga, hawezi kuingia tena jeshi wala polisi wala kufanya kazi nyingine ya nguvu, na yeye amekuwa hapa kwa meeting hii, lakini maneno yako, kwa sababu una hekima, kwa sababu una experience ya maisha, unaweza kuongoza vijana na kuwaelekeza jambo fulani. Wandugu wapenzi, tumedanganywa na Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Na sababu gani ametudanganya na kutubagua ili tugeuke tubaguane sisi kwa sisi? Kwa sababu mimi ananiona na kuwa mrefu, anasema ya kwamba mimi nageuka kuwa Munyarwanda na napashwa niuliwe. Anaambia mwingine jirani yangu, ndugu yangu, tumesoma naye, tumekomala naye, tumeshiriki kanisa moja, tumefanya kazi moja. Anampea silaha. Ngambo yangu ananiambia na wewe ifo ujidefendre, ananipea silaha nyingine. Mnawaza hapa tuna izina ya silaha? Hatuna izina ya silaha, lakini silaha zote zinatoka wapi? Kwa president. Nchi ndiyo yenyewe inaruhusiwa kununua silaha, na silaha zinanunuliwa kwa nchi yetu. Wanamaliza kuzinunua, wanazigawa kwa vijana na wanawaambia muuane. Sio maragi tunatupiana, ngambo huku wanakufa, ngambo huku wanakufa, wanani wanapoteza? Sisi wenyewe tunapoteza vijana wetu, sisi wenyewe vijana tunafariki, na sisi ndio nguvu ya Kongo. Tungepasha jenga Kongo tukianzia kwetu Kamanyola. Tunasikilizana? Ndio. Tshilombo sababu gani alianzisha hii vita na sisi tukaingia mu revolution? Aliona nafika kwa mandat yake ya mwisho, na anasema sina ingine jinsi ya kuingia mwingine mandat. Njia ni mbili tu. Njia ya kwanza ni kubadilisha constitution. Njia ya pili, kama vinashindikana, wakongole wanakuwa éveillés, ifo nianzishe vita, kwa sababu constitution yetu inasema wakati kwa nchi kuna vita hakuna élection. Anagawa Silaha sawa maharagi kwenye kambi, na wanaambia mwanze vita. Na sisi kuona ile division, kuona ile uongozi mbaya, tukasimama tukaanza revolution. Sio rebellion, hapana, sio rebellion, hapana, ni revolution. Tuko na droit ya kujirevolter contre la mauvaise gouvernance. Ndiyo maana tulisimama, ndiyo maana tunakuwa wakumbusha wakaaji wa Kamanyola, sisi sote tuambatane, tujirevolte kwa hii uongozi mbaya. Mnajua ya kwamba leo Honorable Bahati Lukwebo amefukuziwa. Mnajua sababu gani? Kwa sababu amesema katiba ya nchi haitabadilishiwa. Mnajua juu ya nini Honorable Vital Kamerhe amefukuziwa kuwa president wa Assemblée Nationale? Kwa sababu hakuingia mwa ile ideologie. Tukatae sisi sote Wakongomani, na kila mwenye anakatala ile kubadilishwa changement ya constitution wanamuwinda, una anageuka Munyarwanda kwa sababu anapinga muhula watatu wa Felix Tshisekedi. Leo wanaanza sema kwamba kwa nchi kuna vita, nchi iko occupée, hakuna maélections. Hatutakubali. Kongo sio ya Tshisekedi, Kongo ni ya Wakongomani. Kama anaitwa president ni kwa sababu sisi tuko. Wandugu wapenzi, vijana, wavulana, wasichana, wa baba, wa mama, watoto wadogo na wakongwe, sisi sote tuseme hapana, tunajirévolter. Ile uongozi ya kutegawa, kusema ya kwamba Mtusi sio Mkongomani auliwe, ile kusema ya kwamba Mswahili asionekane tena Kinshasa, wamuwinde. Hata kwa makanisa wanavihubiri, wanasema Waswahili ni watu wabaya. Idéologie mbaya. Hapa kazi zote zilikuwa za watu kutoka Kasai. Hata na saa hizi nikiongea leo, administrateur wa territoire ya Fizi ni Mkasai. Ni kwa sababu Fizi hakuna wasomi ambao wangeongoza pale kwao. Sababu gani leo tuko na kiongozi chef de cité wa Kamanyola? Ndio maana viongozi wanaambia mkuje tujiunge mu révolution ili tutumikie Kamanyola yetu. Na kama hamkui mu révolution, kuko wengine Wakongomani wenyewe walijirévolter na watakuwa na wataongoza. Msianze sema ya kwamba vile Tshisekedi alisema boa baba hao walitoka wapi hatuwajui. Watakosa kukuya na wewe ulikataa kukuya. Kama wanawadanganya ni Wanyarwanda na wiko wanakwambia kuya ufanyizia nchi yako kazi, utawadai kwa Wanyarwanda namna gani? Kama anakwambia kuya linda nchi yako, kuya tengeneza mazingira ya nchi yako, kuya tumikia nchi yako, anageuka kuwa Mnyarwanda namna gani? Hata kuwe Mnyarwanda, kama alikwambia kuya ujitengenezee kwako, anakwambia mbaya. Sababu gani tukubali ile narrative ya Felix Tshisekedi na régime yake? Ndugu wapenzi, namalizia hapa nikiwaambia tuingie mu idéologie ya révolution, tujirévolter contre hii uongozi mubaya. Hatuna maendeleo, wanatuua, wanatugabulia masilaha ili tuuane sisi kwa sisi. Nikishauana wakisha niua, nani amefaidika? Hakuna. Ndio maana vijana mkuye tusikilize nchi yetu, mula polisi, mu armée révolutionnaire, wala mu local défense, wala kuwa cadre wa mouvement, unaingia mu politique, kuya jiunga kwa chama. Na mwingine mama mwenye tarudi hapo kwenye kata, sensibiliser wengine. Ile kuwadanganya kwamba ni Wanyarwanda ni wanani, hapana, sio Wanyarwanda, ni Wakongomani ambao wamejirévolter. Tusikilizane huku. Asante sana, najua mumeelewa na tutatembelea hivyo.
Hawajaanza pokeza saa hizi, s'il vous plaît. Hakuna kazi ya kupokeza saa hizi, hawajaanza. Basi niambie wale watu ya World Vision kule, tusiangaliane mkinywa leo. Chama katufunza kwa wasafi, tuliona hivi. Piko partenaire mwetuko naye. Watu kutupatupa uchafu kiolela. Mnakamata machupa mnatupa. Masashe mnatupa. Sasa mvua inanyesha, inakamata ile masashe yote inashusha Nyamazi. Inashusha kule Muhira, inashusha kule Katara Buge mu mashamba zetu. Kule kugrenia Kamanyola, si vile budongo kule inafika kosa mboleo. Na budongo Kamanyola ni budongo yenye inakomalishaka bila maengrais chimique. Tukasema hivi, hatupendi kuona yalala zinazerera wala zinazagaa partout mu quartier. Piko cooperative itaanza kazi mwezi wa 4. Kila nyumba za kumaaveni, kubarabara yote, manganda, manyumba zote za kubarabara. Chaque samedi munafagia lupango zenu, munafagia barabara kujirani, munakamata uchafu munatia musaki. Si vile munatia musaki, munatia kubarabara. Gari itakuwa inapita itaanzia ku frontiere mpaka mwisho wa manyumba. Iko inaenda inakamata ile uchafu. Tukikutana na plastiki mbele ya nyumba yako utajibu. Tukikutana ya lala kwako utajibu. Hatupendi kuona ya lala kunyumba ya mtu. Tuko musite, tuko tunatendre kwenda muvile. Si vile hatupendi kuona buchafu iko ina maana gari iko na kazi yake kusomba ile buchafu. Bientôt tutatia mapoubelle publique hapa Kungomo ma restaurant, mtusikie mzuri. Kila restaurant itakuwa na yake saki, anatanda mapoubelle publique tutabaletea hapa. Gari itakuwa inapita nyumba kunyumba inakamata ile uchafu. Si vile kila samedi kila nyumba itakuwa inapana 1000 francs ya kumzuia ile uchafu. Juu ile cooperative na ile gari bauze essence na balipe wakwenda anazola ile uchafu tunde tupa fasi fulani. Si vile? Si vile wandugu? Tuko tunaenda muvile, hatupendi uchafu. Mnatusikiliza? Mnasikia? Ile habari mupeleke partout, mwambie chaque samedi ni kutia buchafu yako kwa barabara, gari itakuwa kamata. Tukikutana kwako piko buchafu piko ya lala utajibu. Ingine muchimbe mawese. Sasa tunapita kwa quartier, tukutane quartier moja mko wese tatu, kila mwenye ana wese atajibu. Si vile? Ingine mambuzi, manguruwe kutembea ovyo ovyo mu quartier hatutaki. Mambuzi, manguruwe mu quartier hatutaki. Chunga mbuzi zako kunyumba. Ziko zinaharibisha sana. Conflit inakuwa ya mingi sana kati ya wafugaji na walimaji. Tena hapana kule mashamba, hapa mu quartier. Mbuzi yenye tutakamata inatembea usikie ilomba. Si vile tuko na mayani ya mingi, vilima yote iko na mayani, kule mashamba piko mayani. Kamata mbuzi zako tia mulupango, zilete mayani, zitakomala bien, zitazala pale kwenye ziko. Si vile? Hatupendi kuona mbuzi inatembea ovyo ovyo. Msiseme sasa tukuambia si vile? Si vile ndugu wapendwa. Ingine nayo tulipandaka miti. Fasi moja miti iko nakomala, ingine fasi watu wabaya bako wanazikata mabichwa. Mwenye tutakamata alikata kichwa ya muti. Wala we mtu umetuletea muti kwako, ile muti haikuota. Tulishafanya commission ya kwenda inafanya enquête, kila kwenye muti haikuota tutakuuliza kwa nini muti haikuota. Ni mvula ilikosekana? Kama mvula haikukua, maji hakupata maji ya sepka, utatujibu. Ile miti ni mazingira, ni maendeleo ya kudumu. Si vile ndugu wapendwa? Voilà, donc chaque samedi buchafu ni kubalabala. Ba restaurant mtusikie. Kila nyumba ya activité kubalabala itakuwa na yake poubelle. Kila nyumba ya kubalabala patakuwa poubelle. Tunakamata poubelle tunamwanga mugari mugari mugari, tunamwanga mbali kabisa. Tunapenda Kamanyola ikuwe propre. Tunapenda Kamanyola safi. Kamanyola ya bien ya zamani, hapana Kamanyola yenye ba clochard bakachafula baka uchafu. Si vile? Si vile ndugu wapendwa? Tunapenda question tatu. Mwenye na question atauliza, lakini anatanda tutakaribisha ndugu Alexi. Tutakupatia Alexi 1 minute 30 secondes tulibere watu wale makazi yao. 1 minute 30 secondes.
Alléluia. Alléluia. AFC viva! Nilitaka ulize nani mwenye alishafika Kinshasa?
Hakuna kiongozi.
Mwenye vote hakuna?
Hakuna.
Nina bapose le question. Muulize mwenye iko na ndugu Kinshasa. Huku tunakuwaka tunaubaguana, bama wanajiita shetuko bene kaya, bene mbuga, shenjo bamushi, shinjo banani. Ukifika kwa aéroport ya Ndjili Kinshasa, uwe Murembe, uwe Murega, uwe Mushi, uwe Mufulero, batu ya kule banatuitaka shebote tuko Banyarwanda. Sasa yenye mi ndeza bambia, tukuwe na umoja, tukuwe unis, tusoutenir AFC M23. Sa basema Kiswahili balikuwa na pouvoir Kinshasa, hakuna mwenye angechongaka msema Kiswahili hivi kidole. Mais sai basema Kiswahili banaanza kufa Kinshasa. Mkusikia walipiga beau-frère yake ya Kamerhe la fois passée masasi. Ni juu tu alikuwa anasema Kiswahili fasi ya pombe. Alors, hii yenye appel yenye wa viongozi wanafanya hapa Kamanyola, mimi najua kama hapa kuko bajene ba mingi, niliona bako wanataka kusogea huku baende mujeshi, mais anakuwa anaangalia mwenzake anafanya semblant. Sai saa de cité ataenda, niliona omwe bako ba 5 hapo, mumufate de cité mwende. Na ya pili, nilipenda kuwahatarisha wa ndugu. Mimi niko mtoto wa hapa Kamanyola, mais nilikuwa président wa jeune ya Nyamianda Uvira pendant 14 ans. Nilipenda kuwahatarisha. Mara mingi tunaona mu maréseaux sociaux kama kuko jeshi yetu napita mugari, kwa mfano iko naenda mu plaine, kwa mfano napanda hapa Mungomo, 2 minutes unaona video inaingia mu réseaux sociaux, basoda ya AFC M23 wanapanda Mungomo, gari 10 zinaenda Luvungi. Nibambie kama munawazaka kweli kama FARDC takanyagaka hapa wala muzalendo atakamataka hapa hapa Kamanyola hapa kwenye mimi nakanyaga, uende ujiziki juu habitakuwaka, juu hautabionaka. Sasa weye mwenye unabifanyaka kuko siku takwako uko nabifanya, unawaza uko muwese wala uko mwetaje sawa pale, si unawaza bakoni kule mwetaje, si unakamata video, kumbe kuko batu benye banajua pale kwenye huko, bana analyser pharmacie ile, orange ile, nyumba ya nani ya capable ile, mwenye alifanya ile video alikuwa pale. Sasa batakukamata ule mwenye alitumia ile mavideo kani muzalendo, hata lipiaka batoto yako masomo, hata tunzishaka bibi yako, manake vyote venye ulikuwa unafanyia batoto yako hata vikufanyie kama unavifanyaka, wala kama ukingali unaongeaka na bazalendo wala na FARDC unawaza batarudiaka, bakingali banakwambia tokozonga tokozua Kamanyola. Vuta ile numéro, tia mu liste noire na useme Mungu, leo nilisikia message ya maana, mimi naokoka. Mnanisikia mzuri?
Ndio mzee, na tunakuya ile Haleluya.
Haleluya. Ile message yangu mnaipokea vizuri?
Naingia mwakili.
Na kwa mwisho nilipenda kubambia basi badanganye, hakuna armée mu Afrique Centrale yenye iko na nguvu kushinda AFC M23. Avant niende kwa AFC M23, Uvira kulikuyaka aina ya basoda yote. Bazalendo walitoka Maniema, bazalendo walitoka Kalemi, bazalendo wenye walitoka Goma, Mamisisi, mawapi huku kote balikuwa hapa Luvungi. Kulikuwa Barundi, kulikuwa ba FDLR na wale bazalendo bote wenye walikuwa pale. Kila siku Samini Kigali Uvira walikuwa wanafanya video wanasema tunaenda Kamanyola leo, tunaenda kwa mapambano, tutakamata Kamanyola. Walifanya miezi 12 pale. Walikia tuatake ile siku ya mchana, bama walifikaka pale, tuliona ma video wanafika pale kule mumapori kumilima wanafanya ka video. AFC ilianzaka vita kuba jushi atuende bachokoza bonjo wanakuyaka. Tulianzaka kuwarudisha nyuma, kuambia bwana murudie kwenye mulitoka. Ilikuwa 15. Bo balikiaka vendredi, balikiaka samedi, 15 ya samedi Tukaona manake wanatuonea tuko watoto yabo. Muhesabie sasa siku ngapi kutoka hapa hapa Luvungi na Uvira mpaka Baraka, balifaa minute ngapi? Tulibapiga 15 hapa hapa Kiliba, 17 balisha kimbia wanakuwa Luerisi, 18 balisha kuwa Sange, wanacha wanauana.
17 deja makobola
Dimanche lundi na 11h mimi nawaambia hakuna jeshi sawa AFC. Ndio maana baba jene msikie kwenye mimi natashita hata kama balinipa minute moja. Ilifikaka 11h lundi, mardi na 9h jeshi yetu iko Muvira na iko naona gisi basoda bako wanabapita kwa wanakimbia. Sasa tuko na jeshi yenye ko formé. Uvira walikuwa wanadanganya watu, wanabambia AFC kifikaka Uvira itaua wanaume bote. AFC iliingiaka Uvira hata garçon umoya kukufaka. Sasa nilifahamu mitingi ya kwanza Uvira pamoja na camarade Mathieu. Ilikuwa message ya kwanza walipanaka kuchama kusema twende tuambie M23. Shie population ya Uvira tunashukuru, walikuwa wanatudanganya ngaseme wakiingia bataua bagarçon bote. Hata umoya. Sasa nyewe bagarçon benye bako hapa bandugu zangu. Mie nishapiga hatua, niko nilienda kwa M23. Avantage na force ya mungini sawa hii Kamanyola mu révolution ni kukuwa na nombre ya mingi ya watoto ya Kamanyola mujeshi mu polisi. Tukikuwa na colonel, tukikuwa na major, tukikuwa na capitaine, tukikuwa na général, tuko na pouvoir yote ya kushimama pale mbele ya bureau ya chef de cité. Tuko na 10,000 jeunes wala hata 2000, 3000 jeunes ya watoto ya Kamanyola benye bako mujeshi na mpolisi. Tutaenda ku bureau ya chef de cité, tunamwambia tunapinga, hatupendi tuone bengine bako mu makazi na hatuna. Sasa wale bandugu yetu wenye colonel anasikia vile général wetu ataenda kwa général, shetu tuko babibi ya général Makenga. Mnajua vile juu tunampatia watoto, watoto ni wasoda.
Ndio mzee.
Sienjo baba. Sasa bataikala chini wanaanza waza juu ya Kamanyola. Watasema bwana, tutie CP mtoto wa Kamanyola wa DGM, tutie direct chef wa OCC mtoto wa Kamanyola, tutie DGDA receveur mtoto wa Kamanyola. Juu ya nini? Juu tuko na watoto yetu mujeshi wenyewe nabo batekala kwa ile kiti, bana décider na bakuwa bale wenyewe bakwenda mujeshi batapata ile maposte kwa kupitia bale batoto yetu wenyewe baliendaka. Ndio maana basi badanganye tuingie mujeshi. Daira mie niko hapa tayari, mimi napasha enda fanya expertise. Kama uko médecin, ulifanya médecine. Mathieu nani gadi iko pale, tulisensibiliser Uvira ba médecin baine bako ku formation kule, habayamaliza formation ya jeshi, baisha kuwa banganga kwa hospitali ya chama, banaanza pokea sawa ba docteur na ni basoda. Na we uwe ulisoma uko na licence, uwe médecin, mukuye tuingie mujeshi, tukuwe na batu benye baki kufanya chargé de finance wa jeshi. Unajua uko chef gani?
Kabambi.
Haleluya.
Amena.
Balinipatia hii minute, mimi nawashukuru ile kidogo, kuna siku tutashinda tunazungumza.
Na sisi tukupige mikono.
Asante.
Sawa, merci beaucoup camarade Alexis.
Tukupige mikono na sie.
Mimi naweza tunafika mwisho wa meeting, tushakamata muda mrefu si vile, na tuwaremercier ku hii juhudi na upendo yenyewe mnatuonyeshaka kushindikiza chama AFC M23.
Ndio.
Même si mpaka leo mngaliki mnaogopeshewa, lakini najua kama boga itaishi.
Ndio mzee.
Na tunaita tena wale wenye wanapenda kwenda mkipolisi. Bakie pale chini.
Bako mwenyewe wapendi mzee kuonekana hapo kubatu hapo.
Oui, tunajua vile, tunajua juu balashi ni mingi sana. Juu mwa watu wapika wa FDLR, piko mo bazalendo, piko mo clochard, bako hapa hapa wale bakabu chafu, wale watu mke msikilize nini watasema. Hatubaogopaki mubambie. Si vile? Zaidi na zaidi tunaheshimia FARDC juu jeshi wa taifa mwenye ko mal géré. Lakini les soi-disant mzalendo ni civil. Yanke ni pusi musaki raia. Raia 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 wa mwisho si vile? Abutu raia raia mbona mwambii si vile? Sasa mwanapenda kwa jeshi akuye twende pale. Si vile? Akuye twende tutamwandika ataenda mkisoda ya bien kope iko. Ataenda kwa polisi wa mzuri sana. Si vile ndugu wapenzi? Vraiment merci beaucoup. Ma question ziko. Piko mko na ulizo. Mimi nadhania balitosheka, balirizika. Tunawashukuru sana wandugu wapendwa. Mchana mwema na kazi njema. Na mwenye atapenda kuona jeshi atukute, atukute.